Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Mheshimiwa Profesa Joyce Ndalichako, leo Machi 6, 2023 ametembelea mkoani Mtwara na kupokelewa na mwenyeji wake mkuu wa mkoa huo Kanali Ahmed Abbas Ahmed. Na baada ya kufika ofisini hapo, Profesa Ndalichako ameupongeza mkoa huo kwa kuwa tayari kuzindua mbio za Mwenge wa Uhuru. Mimi ni Karim Faida na hii ni Faida Online TV.
Kila mkoa tunakoenda tunapata taarifa za namna ambavyo maendeleo yanapelekwa kwenye mikoa kwa kasi kubwa zaidi. Kwa hiyo kwa kweli tuna kila sababu ya kumpongeza Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan na sisi ambayo ametupa dhamana ya kumsaidia kuhakikisha sasa hizo fedha ambazo zinashushwa kila mahali, kila kona ya Tanzania tunazisimamia ili kuhakikisha kwamba zinaleta matokeo yaliyokusudiwa kwa ajili ya maendeleo na ustawi wa wananchi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na timu yako, nichukue nafasi hii kuwashukuru mkoa wa Mtwara kwa utayari wenu wa kuwa wenyeji katika shughuli muhimu ya kitaifa ya uzinduzi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2023. Lakini kubwa ni kwenye hamasa, kwa sababu shughuli ni watu, na mmekwisha anza ile hamasa ya vijana ambao umeielezea, lakini pia mnatumia hii wiki ya siku ya wanawake duniani pia kuhamasisha. Kwa hiyo niwaombe tu kwenye eneo la hamasa muendelee kufanya vizuri, maana nyie tunapozindulia mkoa, tunapozindulia ndio naweka standard. Na niseme tu kwamba mwaka jana kwa kweli tunashukuru mkoa wa Njombe walifanya vizuri sana. Sasa viwango vinapanda vishuki. Kwa hiyo sisi tunategemea Mtwara kuchele, lazima Mtwara iwafunike Njombe. Mtwara kuchele, nyie tunategemea mtafanya vizuri zaidi.
Baada ya hapo, Profesa Ndalichako ametembelea kwenye uwanja wa Nangwanda Sijaona, uwanja ambao utatumika katika uzinduzi wa mbio za Mwenge wa Uhuru siku ya Aprili 2 mwaka huu kwa lengo la kujionea hali ya maandalizi ilipofikia.
Naitwa Mhandisi Rejea Samuel Ng'ondya, mkurugenzi wa Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira Mtwara. Hapa ninavyoongea naongea kwa nafasi ya mwenyekiti wa kamati ya miundombinu na mapambo, ambayo ni moja ya kamati ndogo zilizoundwa na kamati kuu ile ya mkoa kwa ajili ya maandalizi ya shughuli za uzinduzi wa mbio za Mwenge hapo tarehe 2 mwezi wa 4. Hapa tunapoongelea ni uwanjani. Uwanja huu unaitwa Sijaona Nangwanda, ambao tunatarajia kuutumia kwa ajili ya shughuli ya uzinduzi wa mbio za Mwenge. Uwanja huu kinachoendelea sasa hivi ni maandalizi kwa ujumla. Kama nilivyojitambulisha kwamba sisi ni watu wa miundombinu. Tunachofanya hapa sasa tunaboresha miundombinu ili iweze kukaa vizuri kwa ajili ya shughuli hiyo iweze kufana. Moja ya shughuli zinazofanyika hapa, tumeweza kutengeneza njia za pembeni mwa uwanja ambazo ni njia maalum kwa ajili ya shughuli. Wakati wa shughuli zile huwa kuna magari yanapita huko, kama ni viongozi wanapita kwenye hizo njia. Kwa hiyo tumefikia almost 90% kwenye upande wa uandaaji wa hizo njia. Hizo kuta zilikuwa zinaonekana moja kwa moja ni matofali, lakini sasa hivi kinachofanyika ni kwamba tunapiga plasta. Tunataka mwisho wa siku muonekano wa kuta hizo zifanane na tukio. Ndio lengo letu. Lakini kazi nyingine ambayo tunatarajia kuifanya kwenye uwanja huu ni pamoja na kurekebisha miundombinu mingine. Miundombinu mingine ni pamoja na vyoo ambavyo vitakuwa na uhitaji mkubwa, sababu sikio tunatarajia kuwa na watu wengi sana hapa uwanjani. Kwa hiyo maeneo ya vyoo ni muhimu sana kwa ajili ya hilo tukio. Kwa hiyo bado marekebisho kwa upande wa vyoo yanaendelea kufanyika, ambayo tunatarajia kwamba ndani kabla ya tarehe 15 kwenye upande wa hayo maeneo tutakuwa tumekamilisha.
Kwa majina naitwa Venedi Simon Dobi, ni mkazi wa Mtwara mjini hapa hapa. Kwa kweli ujio wa Mwenge tunashukuru sana. Kama vijana wa Mtwara tunashukuru, kuna viajira tumevipata kwa niaba ya kurekebisha ili eneo la uwanja wa Nangwanda Sijaona. Kwa kifupi tumepata ajira na inatusaidia kupata kiasi kidogo cha kuendesha maisha yetu.
Kwa jina naitwa Warda Sefu, mkazi wa Mtwara Tandika. Ujio wa Mwenge umetupa fursa sana, tunashukuru sana. Pesa ninayopata hapa naenda kula na watoto.
Kutoka kwenye viwanja vya Nangwanda Sijaona mkoani Mtwara, Mimi ni Karim Faida kutoka Faida Online TV.